Arise. Kwa majina naitwa Ndila Kisinza Mazuri.
Ndio.
Na shuhuda kama tatu.
Kwa haraka Ndila.
Shuhuda ya kwanza nilikuwa naumwa mkono, mguu pamoja na kiuno.
Ndio.
Nikaanza kwanza kwa waganga.
Ukaanza kwenda kwa waganga. Ndio.
Nilienda kwa waganga kama miaka miwili. Nilikuwa naumwa mkono, ilifika hatua nikaa kwa mganga mwaka mmoja. Bado sijapona. Akaniambia kwamba wewe kama unataka kupona tafuta na ngozi ya fisi, alafu fisi huyo asiyekufa kwa kuumwa au amekufa, yani hajaumwa kitu chochote, na mfupa wa punda naye hajaumwa, ili tatizo lako sasa itakuwa limeisha.
Ngozi ya fisi.
Sasa mganga sasa ilifika hatua sasa nikamwambia sasa hiyo nitajuaje kwamba fisi amekufa vipi?
Nani alikwambia hivyo?
Ona punda atakuwa amekufa vipi? Ukishindwa kutafuta basi itakuwa ndo hamna jinsi, maisha yako ndo atakuwa maisha hapo.
Aha.
Nikaanza sasa kutafuta, yani kifupi sijapata vile vitu. Baadaye akaniita akasema vile vitu nimeshapata nitakuja kukuwekea. Nikaenda pale akaja akanifunga mkononi.
Mganga akasema ameshapata
Ameshapata yeye mwenyewe vile vitu.
vile vitu. Akakulipisha shilingi ngapi?
Akanivisha kimoja tu hapa kwenye mkono.
Alikulipisha shilingi ngapi?
Yaani pale alikuwa anatoaga ng'ombe baba, sikuwa kwamba sitoi, alikuwa anatoaga baba ng'ombe.
Mzee anatoa ng'ombe.
Ng'ombe ndio.
Ng'ombe mzima. Ng'ombe mzima.
Ng'ombe mzima, yani kwanza tu ukifika pale, maana yeye anachana kuku, anaangalia kuku pale anachana kwa shilingi 2000, kukamata tu dawa ya shilingi 50,000, alafu tena itakuwa na mbuzi pale, wanasemaga Wasukuma ya kweka jabo kota.
Anasema
Ya kweka jabo kota, yani mboli ya kweka jabo kota, yani sijajua kwa Kiswahili wanasema nini.
maana yake nini?
Lakini tu yani
Ngoja subiri tupate tafsiri.
ili dawa tu ifanye kazi zaidi. Ndo
Ili upone zaidi. Nani msukuma hapa? Anasema maana yake nini?
Tia dawa, kusafishia dawa ili mtibu vizuri.
Ndio maana wasukuma?
Ya kwegeja bogota.
Ai. Endelea.
Sasa ilipofika pale akanifunga ile nani hii kwenye mkono. Sasa aliponifunga mkono ukaanza kunyauka. Kawa mdogo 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 mdogo, pale ilifika sehemu mkono ukaanza kunyauka.
Mkono wako.
Baba pale akanitoa, akanirudisha nyumbani. Nikaanza sasa kutembea kwa waganga mbalimbali. Kifupi tu sijafanikiwa kitu chochote. Alafu kipindi hicho nilikuwa na pesa kidogo. Sasa kipindi nilipopata matatizo, kulikuwa na jamaa ambaye tulikuwa marafiki kidogo. Nikawapatia pesa. Niliwapatia kama jamaa wanne hivi. Mmoja nikampatia 1,500,000. Nikamwambia kama wewe kipindi mimi naumwa utakuwa unafanya kwa mwezi, utakuwa ukitaka pata chochote kidogo utanipatia. Mmoja nikampatia 1,000,000. Mmoja nikampatia 1,700,000. Mmoja nikampatia 1,600,000. Ndio nikaanza sasa kutembea kwa waganga. Sasa hapa nilipotoka pale, kwanza jamaa walipowagawia tu wenyewe wakasambaratika wote. Mmoja alikuwa na mji wake akatembea na mji wake. Mmoja akaenda mji akauacha pale pale. Sasa pale wakaenda na hela zangu.
Wakaondoka na hela zako.
Sasa nilipotoka pale nikajua yani kitu cha kushika kwanza mimi hamna, mpaka kitu chochote mpaka afanye baba ndo nipate huduma. Sasa nilipofika pale, niliporudi nyumbani, kila kitu kwanza kuna siku tu kilipotea kenyewe, sijajua kwamba kilikatikaje. Kilipokatika kile kitu nikabaki tu na umivu. Sasa nilikuwa naona watu kama wanaangalia hii video hizi nani Arise and Shine.
Video ya Arise and Shine.
Nikiwaona sasa nikaanza kujiuliza, kumbe saizi waganga wa kumtibu mtu apone hamna, lakini waganga wa kuwaloga watu wapo. Kwa sababu mimi nimelogwa, pesa zangu zimeenda, alafu nimebaki na maumivu. Wengine wamelogwa kila siku wanatazama video.
Kwamba wengine wame
Wamelogwa kila siku wanatazama video. Yaani kumbe machi wa saizi wapo wachawi tu.
subiri kidogo hapo. Ukasema wanaotazama video wamerogwa
Yaani saizi waganga wa kutibu mtu hamna. Kuna waganga wa kuloga mtu.
ili watu
Kwa sababu mimi nimelogwa, pesa zangu zimeenda. Hawa nao wamelogwa kila siku wanaandamana kutazama video. Hawa nao wamelogwa.
Ukasema wamerogwa.
Wamelogwa. Sasa ninashangaa. Nikaa tu kila siku mimi nimeamini kwamba watu wamelogwa hao. Sasa sijajua mchawi unaye akatoka wapi tena. Sasa siku zimeenda, kuna siku moja kunakuwa na dada yangu, maana nilipoumwa na dada yangu tena akaumwa mapepo majini hayo.
Nani huyo?
Dada yangu.
Dada yako.
Dada yangu.
Aha.
Sasa nilipoumwa mapepo, baba akaanza kupeleka kwa waganga hivyo hivyo. Kuna siku moja tu nakumbuka, yani alipeleka kwa mganga siku hiyo hiyo, alimwagua tu kama dakika 7 hivi, hajaisha hata saa, akawa mzima. Alipokuwa mzima akadai kuku 4, alafu na mbuzi mmoja na kondoo mmoja na hela 800,000, alafu na masafuria mapya. Akasema mtibu mtoto wake, alikuwa na mtoto, safuria lake jipya, alafu na nguo yake mpya, alafu na yule mme wake na nguo yake mpya. Sasa vyote hivi akakusanya,
Mganga
yaani hela 800,000, mbuzi, kondoo, kuku 4 na nguo 4 na masafuria 4 mapya makubwa tena, sio kamba kadogo.
mapya. Aha.
Yaani kwa siku moja hiyo hiyo. Alafu tu wakati akasema nendeni sasa mmeshapona. Kufika tu pale nyumbani gonjwa ukarudi.
Na masufuria mmeshaacha kule.
Amechukua ugonjwa ukarudi. Uliporudi huo ugonjwa kumpeleka sema, akasema inabidi uongeze pesa, ndio maana hata dawa tuongeze makali. Sasa ndo pale baba, kuna jamaa mmoja akatokea, kuna jamaa mmoja anaitwa kwa Makuta kule, anaitwa Makuta kule Lupunga.
Aha.
Naye ana video hizi za nani hii?
Ana video.
Ana video. Akamwambia ukimpeleka kule kwa Mwamposa, maana yeye ana video, kuna watu pale wanaendaga wengi wengi. Akamwambia hao uje kwangu. Pale kila siku wanaomba, na yeye kama mtu amedondoka anamsaidia kuombea pale, kwa maana wengi hawajui. Akampeleka pale. Alipompeleka akapata unafuu. Kipindi hicho lakini amezunguka miaka mingi.
Aha.
Mara mwisho ndio hiyo nayo isema.
Ndio.
Alipofika pale akamuombea yule dada, akajisikia unafuu. Alipojisikia unafuu, baba akasema, kumbe hapa kuna ukweli kidogo.
Babako.
Baba yangu akambeba sasa, akamleta mpaka hapa.
Ndio.
Alikuwa na mama yangu mdogo. Alipofika hapa ukawaombea, akamwekea mkono. Mpaka sasa dada huyo lakini hayupo hapa, lakini ni mzima mpaka sasa.
Dadako amepona.
Dada yangu amepona kabisa. Alikuwa anadondoka kifua kwa mara kwa mara.
Pigia Yesu makofi. Aha. Ndio babako akasemaje sasa?
Sasa ilipofikia hatua hiyo, na mimi nikaanza kujiuliza, vipi hapo pengine anatibu tu wagonjwa? Maana mali zangu kipindi hicho sasa nikaanza kuhangaikia kwenda kwa waganga ili watu wao wanirudishie. Sasa hapa kipindi nahangaikia pesa zangu, baba yangu akaniambia kwamba fanya uwezavyo pesa zako urudishe, lakini usifanye maamuzi ya kumdhuru mtu uliyempatia.
Aha.
Sasa ni kipindi nazunguka kwa waganga, kuna mganga mmoja akanielekeza kwamba hawa umeshachukuliwa kikubwa, uwa watu wote waliochukua pesa zako, uwa wote.
Hawaue.
Ndio mganga akanielekeza.
Aha.
Sasa nakumbuka tena baba amesema kwamba fanya uwezavyo urudishe, usiue mtu hata mmoja.
Ndio.
Maana pale utaanzisha vita. Wao ukiua ndugu zake na yeye anajipanga, ndugu zangu amekufa sababu ya nani? Fulani alichukua pesa zake. Sasa hapa nikaona masharti yao ni magumu. Kipindi hicho sasa nahangaikia, kwanza kipindi nakopesha ilikuwa bado sijapata matatizo, kulikuwa na mtoto wa shangazi yangu, naye akanipatia pesa yake. Sasa hapo kipindi walikuwa wanafanya vizuri, ilifikia hatua walipoanza kuchange, nikamwelekeza, wewe mtoto wa shangazi, pesa yako kwanza inabidi nikupatie, maana naona jamaa hawaeleweki, tusije tukaanza kutafutana baadaye. Kwa hiyo yule jamaa nikampatia, naye akampatia jamaa mwingine, naye akasepa hivyo hivyo. Aliposepa akasepa naye aliyempatia na yeye.
Akasepa.
Kipindi hicho pesa nilikuwa nazo mimi, nikampatia, naye akampatia, naye akasepa. Sasa nilipoona kwamba dada yangu amepona, nikajua kwamba amepona.
Ulipoona dada amepona.
Nikasema kwamba ngoja na mimi, maana watu walikuwa wanne. Nikajaribu kwanza kuandika watu wawili. Sikirudi zile pesa kweli nitaamini kwamba kweli Mtume anatenda. Nilifika hapa ilikuwa mwezi wa pili tarehe 16.
Ulikuja huku?
Nilikuja hapa hapa nikachana kesi. Nilipochana kesi tukabeba vile vitu kwanza kuchomea nyumbani. Nilipochoma jamaa mmoja akanipigia simu.
Jamaa akakupigia simu.
Moja. Akasema kwamba we nimekuona jamaa, yani una moyo mkubwa sana. Mpaka sasa hujanishtaki popote wala hujanitengenezea, maana kuna maana hii sijaona Waswahili wanasemaje, mabanza bana mara wasukuma wakayombaga. Na tena wana no libanza lya bana mara yose yose iko nibegejaga.
Maana yake nini? Ha?
Yaani maana yake pale unamuitia wazee, wanamkalisha chini, wanamhoji, mbona fulani umechukua pesa zake? Ndio maana akasema wewe hujanitengenezea hata hivyo. Sasa japokuwa sijapata, pokea kwanza 800,000, akanitumia hapo hapo kwenye simu, nikaona message 800,000.
Kakutumia 800,000.
Hapo aliponitumia hiyo 800,000, nikakaa mwezi wa 6 tena nikaja hapa. Ilikuwa kama tarehe 22. Ilikuwa tena hiyo nikuchana kesi. Nikuja nikachana kesi, nikafika nyumbani nikachoma. Jamaa mmoja akanipigia simu wa Morogoro.
Mwingine
Akasema nakuomba uje. Nikatoka nilikuwa Rufiji kambini, nikatoka mpaka Morogoro, nikafika nyumbani, nikamwelekeza baba kuna jamaa mmoja amenipigia. Anasema kwamba tusijajua kanielekeze vipi, ndo wale waliochukua pesa zangu. Nilipofika pale alichukua 1,250,000. Akasema kwa moyo wako huo nitakupa 1,500,000, na akanikabidhi huyo, tumeshamalizana nao.
akakukabidhi mkamalizana.
Akanikabidhi zote.
Aha.
Wakabaki sasa hao wawili.
Ndi.
Nikasema kweli kumbe mtume anatenda. Ndo nimekuja tena na hao wawili nimalizie kuandika nao watanijibu na imani.
Sasa hujatuambia mkono uliponaje, mguu uliponaje?
You never told us how you got healed.
Yaani mkono nilipokuja tu siku ya kuchana kesi hapa hapa siku ya tarehe mwezi wa pili tarehe 16 nikaandika maombi nipone magonjwa yote.
Hapa ukaandika
Hapo hapo mkono ukapona hapo hapo, na ilikuwa nisumbua na ngiri.
hapo hapo na ngiri.
Ngiri kinyanyu kinyeshwa tu mvua. Ngiri oni kule unavimba, yani inakuwa yani hata kutembea uwezi.
Nini kimetokea?
Nimepona yani hata kuanzia mwezi wa 10 na mwezi wa pili mvua inanipiga, maji inakanyaga, sioni ngiri tena.
Hamna tena. Toka mwezi wa pili mvua inakupiga, unakanyaga maji, hakuna ngiri.
Nakanyaga maji, hata unachunga nachungia kwenye maji, sioni ngiri wala kiuno wala mkono, umepona kabisa.
Nani amekuponya?
Mungu kupitia mtume Mwamposa kwa jina la Yesu.
Amen. Njoo hapa jirani wewe, nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda.
Hakunyamaza nilipomwita, hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia, hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Nimekuja na ushuhuda.
Nitacheza tena,
Nitacheza, cheza, cheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea
yaliyo makuu. Nitaimba,
nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenitendea.
Hakunyamaza sana, hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Nimekuja na ushuhuda. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hello.
Hello.
Mkono ulikuwa na umaji, ulikuwaje?
Yaani ulikuwa unauma utafikiri mifupa inavunjwa vunjwa humu ndani.
Na mguu.
Na mguu ulikuwa unaumwa nao hapa. Paka na kiuno, yani ukinyeshwa hata mvua kidogo, dalili zozote tu za mawingu, unasikia kiuno kinauma.
Yes. Sasa hivi
Yaani saizi ni mzima kabisa. Tena ni mchungaji, mvua yangu kila siku, lakini sisikii, nachunga ng'ombe, sisikii maumivu yoyote.
unachunga ng'ombe zako.
Maana ilifikia hatua muda mwingine ukinyeshwa hata mvua kidogo, kule kule machungani unalala huko huko mpaka anakuja kukubeba huko anakupeleka tena kwa mganga.
Wanakuja kukubeba kupeleka kwa mganga.
Kwa mganga. Yaani ukizidiwa unapelekwa kwa mganga au kuna kitu kingine ukila hata muda mwingine ndizi inanyanyuka ngili pale pale ulipokula, labda waje wakuchukua kwanza madawa ndio unajisikia vizuri. Lakini kwa sasa walinifikia hatua kaniambia usile vitu za mafuta, lakini sasa natwanga tu.
Unakula tu.
Natwanga tu ndizi, natwanga kitu chochote labda ambazo tu moyo wangu haujalizika, na sio kwamba kwa masharti hamna.
Umekuja na nani anayekufahamu hapa leo?
Hapa kwanza mtu ambaye nimekuja mtoto wa shangazi niliye aliyenipatia pesa, maana alinipatia 500,000 kipindi mambo yapo vizuri. Kipindi hicho hata waganga sijaanza kutumia. Mpaka ikafikia hatua nikakoa 1,000,000. Ndio wajamaa akaanza kuteleza. Nikamwambia bwana, njoo uchukue pesa yako. Maana mtu uliyempatia akikimbia utaniangalia mimi. Akaja akachukua, alafu ile pesa akampatia jamaa, ameteleza na sasa hivi nipo naye hapa, nimekuja naye.
Umekuja na mtoto wa shangazi.
Alafu na kipindi kile nilikuwa naumwa, nilipopelekwa kwa mganga, ambaye kuna mganga mmoja alikuwa kila siku anakanda maji ya moto, alikuwa ananikanda. Mkono alikuwa haufanyi kazi, mpaka akaja shangazi yangu, maji akawa ananichotea. Hata hivyo naye alikuja hapa, alikuwa mwezi wa pili, naye alifukuzwa na mume wake. Alipofukuzwa akaja kuandika hapa. Sasa amepigiwa simu arudi kwa mume wake.
Amerudi.
Bado hajarudi, ndo amekuja kwanza hapa.
Yuko wapi sasa?
Yupo pale Malola toki no sengi.
Wote waite, wote waite.
Malola toki no sengi.
Na sasa unapiga makelele kuwajua za watu.
Jirani we.
Una sasa unafurahia sana, ni nini Bwana amekutendea?
Jirani we. Amen. Na huyo mzee huyu nini ndio?
Huyu ni babu yangu.
Baba mzazi.
Babu yangu mzaa baba.
Babu mzaa baba.
Na bibi yupo, nimekuja naye, yupo kule kwenye hema la na bibi nimekuja naye.
Na bibi. Muite nani?
Baba ziwa ninjela kwa mama ke ukogiza nawe. Na mtoto na baba mdogo nimekuja naye, kuna mke wake naye amekuja naye, mama mdogo hajapata mtoto naye nimekuja naye.
Umewaleta wote.
Sogino mama kwa hizo nawe. Waje nimwambie waje na bibi.
Bora sasa unashangilia sana.
Amekutendea wewe.
Jirani we.
Na sasa unafurahia sana, nini Bwana amekutendea wewe?
Bora sasa nini Bwana amekutendea? Jirani. Amen. Yuko wapi? Hajasikia nini? Hajasikia.
Nimemwambia amemfuata, maana baba mdogo ndo alikuwa pale amemfuata, alikuwa kwenye hema la watoto.
Amemfuata. Hawa wote wanajua kuna umwa hawa.
Hawa huyu shangazi ndo anajua huyo alikuwa, maana kuna kipindi alikuwa ananichotea.
Anajua kuna umwa wewe. Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa.
Anateseka.
Anateseka sana, hata kuchungaji na mpaka akaenda kumbeba hadi
Wanaenda kumbeba kwenye ng'ombe. Analala huko huko.
anakuja
Sasa hivi
amepona, amekuwa mzima.
nani amemponya?
Yesu.
Huyu nani yako?
Huyu hapa ndo mtoto wa shangazi, ndo aliyenipatia 500,000 kipindi wakaanza maruweruwe ilikuwa 1,000,000 nikampatia. Naye hapa alipo jamani amesepa hivyo hivyo.
Kasepa.
Amesepa hapa na kitu hapa, pesa imeenda.
Hana kitu hapo.
Pesa imeenda na majamaa.
Babu ana miaka mingapi? Babu.
Huyu babu miaka yake sifahamu.
Ufahamu.
Lakini naye ndo maana ya kuja hapa, Anasumbuliwa na kinani hii. Mara kwa mara
Nangili kama tezi dume utapona.
tezi dume.
Ubarikiwe sana. Amen. Wanasalimianaje? Mwangaruka?
Maana jua saizi si nimezaa madelo.
Magelo? Haya. Haya. Ngoja aje mke wake. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Sasa unaona watu kama hawa,
Now we see this type of people.
haleluya.
Hallelujah.
Yesu wote anawapenda.
Jesus loved all of them.
Na nyumba ya Bwana inakusanya watu wa aina zote.
And the house of the Lord collects all kind of people because they have the same soul.
Kwa sababu roho zetu ni moja. Roho zetu ni wote. Hakuna roho iko tofauti.
There's no different soul.
Zote zimetoka kwa Mungu.
All of them come from God.
Roho za binadamu wote. Wameshaliwa ng'ombe kwa waganga,
They lost so many cows from the witch doctors, goats,
mbuzi, masufuria.
saucepans.
Sasa ndugu yangu, waganga walikula mbuzi, kondoo na ng'ombe, si ndio? Kwa Yesu, Yesu amekudai chochote?
Hajanidai chochote.
Amekuponya bure kabisa.
Ameniponya bure. Kwanza naona uponyaji ni wa bure tu. Sijua jua nilikuwa nimechelewa wapi.
Ulisema anaangalia video wamerogwa.
Wamerogwa. Kipindi najua waona watu unasema wamerogwa, ningekimbilia hapa, ningekuwa vizuri sana. Malengo yangu nimeona.
Ulikuwa unawaangalia sasa wamerogwa hawa.
Nilikuwa wote nilikuwa najua, sijajua mchawi ametoka wapi. Yaani wa size wamerogwa watu. Tanzania nzima kifupi imerogwa. Maana ukiangalia watu hapa wote hawa, yaani hususan unasema tu Tanzania kwa wote imerogwa. Sasa hivi nilikuwa nafikiri imerogwa, kwa sasa ninasema utukufu kwa Mungu kweli.
Ukafikiri wamerogwa. Sasa haleluya.
Hallelujah.
Haya, babu na bibi mpenzi wake wako hapa wote wawili.
Now grandmas and grandfather are here.
Mnapendeza sana. Amen. Babu ajui, yeye ajui miaka yake mingapi babu? Ajui yeye.
Afahamu.
Muulize.
Angoko uko wemane miaka yako. Miaka yako wemane.
Natemane.
Hajui. Hajui miaka.
Haijui.
Lakini anaonekana amekula miaka vizuri. Nataka nimuombee na bibi na babu. Sema amen.
So I can pray for them.
Inueni mikono juu. Mnaamini sasa Yesu ni Bwana?
Lift up your hands.
Nimeamini.
Wote mmeamini?
Tumeamini maana ilifika sehemu kuna jamaa mmoja aliniambiaga kwamba wewe ukifika hapo huwezi kupona kwa sababu na mavazi yenu haya hata Mungu hatawapokea.
Nani alisema hivi?
Jamaa mmoja tu tulikutana naye.
Wapi?
Nilienda Mpanda mara moja.
Akasema ukienda pale
Lazima kwanza, cha kwanza badilisha mavazi ndio utapata uponyaji. Nikasema kama Mungu anachagua mavazi sitapona. Kama anaponyesha sababu mtu amemuumba yeye, nitapona na nimepona.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani watu, Mungu anasema ukiamini, sio ukivaa.
People, God says if you believe, it's not because they what to wear.
Mungu anataka kuponya, haulizi nguo zako, haulizi dini yako wala dhehebu lako.
God doesn't ask anything.
Anataka imani yako.
He just needs your belief or your faith.
Jamani, unataka kufanya Wasukuma wajione hawajavaa.
If
Wao design yao ya huko wanachunga ng'ombe zao, na usije ukafikiri ni maskini hawa.
these people are like this, they are not poor.
Si unaona wametoa ng'ombe kwa waganga.
They gave cows to the witch doctors.
Waganga wamekuwa wakiwalia mali kila miaka na miaka.
And witch doctors have been taking their goods and stuff.
Unapoona Wasukuma wanakimbilia kwa Yesu, ni kilio kikubwa kwa waganga wa kienyeji.
When you see them are coming for Jesus, you know the big cry for witch doctors.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Nani mwokozi wa ulimwengu?
Who is the savior of the world?
Anayetaka mtoto yuko wapi?
Huyu hapa.
Na huyu anataka nini?
Huyu ndo mume wake yule pale.
Huyu anataka nini?
Huyu hapa. Yaani huyu hapa ndo anataka arudi kwa mume wake.
Anataka nini?
Arudi kwa mume wake.
Ameshapigiwa simu.
Ameshapigiwa simu tayari.
Na kubariki uende kwenye ndoa yako. Nenda ukafanikiwe. Na we brother, unataka hela yako
Irudi kwa jamaa yule alichukua.
shilingi ngapi?
Alichukua 500,000 lakini ilikuwa inazaa.
Ilikuwa inazaa. Unataka izae?
Ilikuwa imefikia 1,600,000.
Akaondoka nayo.
Akaondoka nayo.
Okay, unataka irudi.
Nataka irudi.
Ya huyu si irudi. Na kwako amini inarudi, sawa?
Sawa.
Pokea. Na amuru huyo mtu hatatulia akulipe haraka sana. Imekuwa. Haya, weka mikono hivi. Na kubariki ukaongezeke zaidi mara 7 kiuchumi. Wewe ndio unataka mtoto. Mume wako yuko wapi? Huyu hapa. Unampenda?
Ndio.
Mwambie sweet nakupenda.
Sisi nakupenda.
Mwambie.
Sisi nakupenda.
Anakupenda. Mke wako anakupenda. Penda na wewe?
Na mimi nampenda.
Mwambie sweet nakupenda.
My sweet nakupenda.
Ndio. Unataka mtoto gani kwa mke?
Wa kiume.
Haya, njoo hapa. Tumbo lako limefunguliwa, utabeba mimba na mwakani majira kama hayo utazaa mtoto wa kiume. Nenda ukazae. Tayari brother. Baba, inua mikono juu. Babu. Kuanzia sasa tezi dume na amuru pokea uponyaji. Kila maumivu, ugonjwa wa tezi dume out. Umepona. Aenda akacheke hospitali, sawa? Bibi na wewe pokea neema. Mungu aongezee miaka ya amani na uzima. In Jesus name. Amen. Haya. Mbarikiwe sana.
You're blessed.
Ha?
Na mimi hapa kuna shida moja, mke wangu amejifungua watoto wote wa kike mbao watano. Nataka lakini hapa yupo, nataka lakini tu nikitoka wa kike wote, nataka mtoto wa kiume kwa mke wangu.
Amejifungua watoto Kwani ni tatizo hilo? Watoto wa kike si wazuri.
Maana kama muda mwingine unatamani watoto.
Wewe sema unataka wa kiume.
Nataka wa kiume basi.
Haya. Yuko wapi mke wako?
Hamna hapa, sijaja naye. Maana nilitoka kambini, sijatoka nyumbani.
Haya, unataka lini? Mwaka kesho.
Kutoka wapi?
Mtoto wa kiume unataka lini?
Mwaka huu tu. Nikibarikiwa na nige?
Mwaka huu hautoshi. Mwaka huu ni miezi miwili tu imebaki.
Basi mwaka kesho basi.
Mwakani majira kabla ya mkeo atakuzalia mtoto wa kiume. Tayari. Na wewe wa kiume. Na wewe unaporudi kwa mmeo utabeba mimba na kuzaa watoto. Tayari. Haya, mwambie bibi, msimwache bibi hapo. Muinue bibi. Hallelujah.
Hallelujah.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi.
Lift up your hands, clap your hands to Jesus.
Hawa ni watu wa Mungu hawa.
These are God's people.
Sema amen.
Say amen.
Ni kwamba walikuwa hawajajua nuru.
Because they didn't know the light.
Sasa wameijua nuru.
Now they know the light.
Na ukihudumia watu wa Mungu, usiangalie muonekano wao, angalia roho zao.
And after serving God's people, don't look at their appearance. Look in their spirits.
Unapotaka kuhudumia watu, Mungu akupe kuziangalia roho zao.
When you want to save people, may God give you grace to look in their spirits.
Ukiangalia muonekano wao hutawahudumia.
If you look at their appearance, you'll never do anything to them.
Ndio maana kuna mtu akamwambia Mungu atawaponya na nguo hizo kweli?
That's why someone said God will heal you with that type of clothes.
Amewaponya hajaponya?
But they healed.
Wewe ndio unaangalia nguo.
They don't look on their outfit.
Wewe ndio unaangalia nguo.
You are the one who's looking at their clothes.
Lakini Mungu anaangalia mioyo yao.
But God, He look in their hearts.